Kuna wale ambao kazi yao wenyewe ya ku brass band, inaitwa brass band, wana ngoma zao na wana yale matarumbeta manini albawak, sawa eh? Manini eh. Sasa utakuta yupo ule anayeongoza, ndo sijui anaita nani, mwenyewe anakwenda anaongoza namna hii, na wenyewe wanafuata kama wanaimba wana nini eh? Sasa wanavyolipiga kiuhodari mbele ya mheshimiwa pale, waonekane kazi yao nzuri, kwamba hawabahatishi. Kuna mmoja nimemshuhudia Asia analipiga lile, akishalipiga lile analirusha juu, afu analidakia mgongoni hivi, afu anacheza namna anavyosikia na anavyotamba nalo, analirusha tena, afu analala chini, analipokea, afu analala, analishika hivi, kalala chali, analipuliza. Ukumbi mzima unashangilia. Tuelewana vizuri? Sasa huo ni mfano. Sasa mwenyewe mwenye tarumbeta lake Israfili, so atapiga afu mcheze, mpige makofi. Akipiga faswai kama fil ardi, sawa? Kule kupuliza kwa mwanzo, wote watu watazimia, wote viumbe vyote vilivyopo katika ardhi ambavyo vimekutwa na hiyo siku ya Kiyama, hakuna kitakachokuwa hai na kitakachobakia. Ala, si Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Zilzala, idha zulzilatil ardu siku hiyo katika kuizungumzia siku ilivyokuwa nzito, Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo kila mwenye mimba, mwanamke mwenye mimba atazaa mimba yake. Watara nasa sukara, utaona watu wamelewa, wamelewa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama hum bisukara, na wala hawakulewa basi, walakinna adhab Allahi shadid, kilichowalewesha ni adhabu kali ya Mungu. Hiyo siku ambayo wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatupa mizigo yake. Basi tena jamani.